Inadaiwa watu wawili walimvamia njiani Husna Hamza. Husna ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Royal Academy Aldina Jomvu, Mombasa.
Kulitokezea wanaume wawili nyuma yangu wakanikamata na kunifunga mdomo na macho. Sikujua pale nilikuwa naelekea. Nilikuwa nasikia tu venye watu wanatembea. Ghafla nikafikia mahali wakasimama na kunifungua macho. Kulikuwa kuna gari leusi aina ya Noah.
Kulingana na Husna, ndani ya gari hilo kulikuwa na mwanamke na dereva pamoja na mwanafunzi aliyekuwa na sare za shule asiyoifahamu.
Waliponiingiza ndani, nilikutana na msichana mdogo wa miaka 10, 11. Alikuwa amedungwa sindano hata amelegea tukanyute. Sasa nilivyoona hivyo nilishtuka na kutaka kujiokoa.
Husna hafahamu alijipata vipi hospitalini. Anakumbuka jinsi alivyopambana na mwanamke alijaribu kumdunga sindano akiwa ndani ya gari aliloingizwa hadi mlango ukafunguka na kutoroka.
Kama si mtoto wangu hangekuwa na nguvu ya kupata kuja kukimbia mpaka aje angukie mlangoni, singejua, na ningetafuta mtoto wangu masaa mengi, sijui yuko wapi.
Madaktari walichukua sampuli na kumfanyia uchunguzi huku akifanikiwa kudhibiti hali yake ya kiafya. Kulingana na wazazi wake Lucy Mwendee na Hamza Mwero, tukio hilo limewashangaza na wanaitaka serikali iwajibike.
Serikali angalieni, hii ni mambo gani? Tunateseka wananchi, tunateseka. Ni mtoto wangu wa kwanza.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo amekanusha kuwepo kwa visa vya utekaji nyara.
We have had a lot of rumors circulating about people who are stealing children. In Mombasa, we don't have even a single case of a child, of a person or a person who has been kidnapped.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.